Jina langu naitwa Dr. Bahati Peter Msaki, ni mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure. Siku ya jana tarehe 25 mwezi wa 9 2024 saa 4 usiku tulipokea majeruhi waliotoka kwenye ajali ya boti iliyotokea Ziwa Victoria. Majeruhi hao walikuwa 28. Kati ya 28, 22 walikuwa wanaume na 6 walikuwa wanawake. Kwa hiyo tuliwapokea wakapata huduma vizuri na 14 waliruhusiwa, walikuwa na maumivu na majeraha madogo madogo. Lakini 14 tuliwalaza na wapo wodini wanaendelea kupata huduma, lakini hali zao sio mbaya. Kati ya waliolazwa au 14, 8 ni wanaume na 6 ni wanawake. Pia tulipokea maiti ya mtoto mmoja wa kiume ambaye ana umri wa miaka 6, anaitwa Halidi Rajab. Hali za majeruhi zinaendelea vizuri, wanaendelea na matibabu na hali zao sio mbaya, zinaendelea kuimarika.
Kwa siku hii ya leo pengine umepokea watu wote?
Hapana, siku ya leo hatujapokea watu wapya. Tuna idadi ile ile ambayo tuliipokea jana usiku.
Fika pale Ilunga pale darajani, tukawa tumeachwa na usafiri ambao ulikuwa unaenda Goziba. Sisi, mimi ni mfanyabiashara. Baada ya kufika pale, tukakuta ule usafiri umeondoka, tukakuta ile boti ipo, wakatuambia hata hii inaondoka inaenda Goziba, lakini ilikuwa ni boti ya inayobeba mizigo. Basi wakatuambia tusubirie saa 10 itaondoka, tukasubiria. Ilivyofika saa 10 ilibidi tuondoke saa 12. Tumeondoka kidogo pale darajani, tumekimbia kama masaa 2 tu. Basi ile boti ikaanza kuonyesha dalili ya maji, ikawa inaingiliwa na maji. Walivyotuambia kwamba tunaona kuna maji yanaingia, tukawaambia sasa si mtakuwa mnayapunguza mnayachota. Basi wakasema tunaona yanazidi. Tukawaambia kwamba mturudishe tu kule, mturudishe kule darajani kabla haijapata hata ajali. Wakasema kwamba hamna, tujikaze tu, tujikaze tu kidogo, ina maana tutakuwa tunayaokoa kidogo kidogo. Lakini baada ya hapo mabadiliko yakawa makubwa sana. Yaani maji yalijaa ghafla, wakashindwa hata wenyewe wayafanyeje. Yaani kwenye saa 4 au saa 5 hivi ndo tukaanza kuokolewa, maji yamejaa. Tukaona yaani tumefunikwa tu kabisa, ile limtumbwi likawa limeshapasuka, ina maana ile boti sasa ikawa imeshapasuka. Sasa hatukupata ujanja wowote, tukaanza kupiga makelele, jamani, mtuokoe, tunakufa, tunakufa, hatuoni watu na tuko mbali sana, ni katikati kabisa ya maji. Tulipiga kelele, hatimaye sasa ndo tukawa tumepata ujanja wa kuwa tunamwaga yale mafuta ili kujisaidia yale mapipa ya mafuta ya petroli. Basi hayo ndio yalitusukuma hivyo, tunazama, tunaibuka, tuna hayo madumu ya petroli ya mapipa. Sasa wakasema kwamba jamani, kuna watu watakuja kuwaokoa, kuna mtumbwi unakuja kuwaokoa huko, kuna nani fiber itakuja, lakini ile fiber hatukuiona. Kwa wamekuja wale wenye mitumbwi midogo ile ya kusoza hivi, ndio iliyotusaidia wakatuokoa, wakatuleta. Lakini basi hapo hata wengine hawajaonekana mpaka sasa hivi, na mtoto mmoja akawa tumeshampoteza, yuko mochwari.
Waliopata ajali ya boti, tumezama kwenye maji na tumebahatika kuokolewa, na wengine wamefariki akiwemo shemeji yangu, na wengine watoto na watu wazima wamefariki, hawajapatikana. Tukio zima lililokuwa, tulitokea Kirumba, tulikuwa tunaelekea kisiwa cha Goziba. Tumetoka, kabla tujaondoka, kwanza ile boti ilikuwa inavuja maji sana. Shemeji yangu ambaye ameondoka mpaka sasa hivi hajaonekana, nilimuuliza, shemeji, mbona ili boti inaingiza maji sana? Shemeji yangu yeye akasema ili boti limekaa nchi kavu muda mrefu, ndio maana maji yanaingia, lakini yatatulia. Na walikuwa na jenereta mbili ambazo zinamwaga maji nje kwa ile boti. Basi tumekaa muda kidogo, tukaondoka, tukaanza safari kuelekea Goziba. Tumetembea pale kama lisali moja. Nahodha wale madereva akaanza kusema, bwana Yesu, tunaomba turudi, tumesahau barua nchi kavu, nani daftari la majina tumesahau nchi kavu. Lakini inaonekana kama ilikuwa sio daftari, ilikuwa ni mbinu za kurudi. Boti ilikuwa imeshaanza kuharibika, dalili walikuwa wameshaziona wao. Wakajadiliana wakasema, bwana tunaenda hivyo hivyo, wakageuza mtumbu, tukaendelea tena kuongoza boti kuelekea nani Goziba. Tumetembea tena kama nusu saa, ile boti wakageuza bila kutupa taarifa. Tukauliza, jamani, mbona mnageuza boti? Walikaa kimya. Ile boti maji yakaendelea kujaa, yakaendelea kujaa. Jenereta za kumwaga maji zote zikazimika zote. Zilizozimika zile jenereta, tukaanza kuchukua madumu na kusengua maji. Tuliyosengua maji, tukaanza kutoa taarifa, jamani, pigeni simu polisi watuletee msaada, pigeni simu polisi na nchi kavu, watu ambao wako nchi kavu watuletee msaada, tunazama. Maana shemeji yangu yeye ni mtaalamu wa uvuvi, alikuwa ameshaniambia hapa hatutoki, hii imeshazama. Basi ilipofika hapo, tukaanza kutoa madumu ya maji, tukaanza kuyarusha madumu ya mafuta, madumu ya mafuta, huku tunaambia jamani, shusheni mifuko ya simenti. Nadhani simenti nayo kwa sababu iliroa ilisaidia sana kuzamisha boti. Wanaume, upande wa wanaume hatukuwa na ushirikiano kwa ajili ya kutoa ile mizigo, nadhani ingetusaidia kidogo. Basi shemeji yangu akanihimiza, akaniambia, shemeji, chukua dumu hilo, dumu la petroli, mwaga hiyo petroli, mwaga kwenye maji, alafu funike hilo dumu ili likusaidie. Sasa hivi tumeshazama, hatuchukui dakika 5. Na kweli alivyosema hivyo, hatukuchukua dakika 5. Alivyosema hivyo, nikapiga simu Dar es Salaam, nikapigia ndugu zangu, nikapiga Makambako kwenye ofisi zangu, napiga wafanyakazi, nikampigia na shemeji na dada yangu ambaye ni mke wa shemeji. Nikamwambia, dada, hapa tumezama, tunaomba wote mfanye maombi huko, Mungu aweze kutunusuru na hili janga. Yaani sijamaliza kuongea na dada yangu, tulibaki tunaelea wote juu ya maji. Lakini shemeji yangu yeye ndiye alikuwa kwanza kuchukua ile dumu, lakini nashangaa mpaka sasa hivi shemeji yangu haonekani. Kwa kweli inaniumiza sana. Mimi niling'ang'ania ile dumu, wimbi likawa inakuja, yale madumu ya mafuta yalikuwa ni makubwa, madramu yakawa yanatupiga usoni, yanatupiga kichwani. Waliovumilia ndio tumeweza kupona, lakini wengine hawajaweza kupona. Kuokolewa tumeokolewaje? Kuna boti la kwanza lilipita kabisa, ndio tumemwagika kwenye maji, tunapiga kelele, tunaomba msaada, tunaomba msaada. Hawa wanaovua samaki, sio wanavua dagaa area hapo. Iliyopita ile area hapo, tuliomba msaada. Walichokifanya wao, walichukua ile madramu ya mapipa na kuchukua mabegi yetu ambayo yalikuwa na hela na vitu vyetu vyote, wakaondoka, wakana bishana. Bwana, huyu tumbebe tukamtupa hata pale kwenye mawe. Mwingine anasema acha ujinga, huyu hatuwezi kumbeba. Wakatuacha hivyo hivyo. Tukabaki tunapiga kelele, hatuna msaada. Tulibaki tunamlilia Mungu wetu, tunaabudu kwenye maji humo humo, tumeshikilia maboya. Basi haijakaa vizuri, tukaendelea kushikilia maboya. Ajali imetokea kuanzia saa 12:30. Mimi ambaye ni wa kwanza kuokolewa, tulikuwa wawili. Nimeokolewa ilikuwa saa 3:30, lakini wengine wameokolewa kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Nilivyofika nchi kavu, aliyeniokoa ni vijana hawa ambao wanatembeza mitumbu midogo midogo sana, wanavua samaki kwa kutumia kokoro.
Nilivyo alilia ndo akanibeba, walitubeba wawili, tumefika nchi kavu, nikamwambia jamani twendeni, waingia kawa na bishana, sasa hatuendi. Nikamwambia mimi hela nayo mfukoni, nitawasaidia, nitatoa hela, twende tukaokoe watu. Basi ndo akakubali tukaenda. Nilipofika nchi kavu, nimejaribu kuongea na wenye mitumbi, hii mitumbu mikubwa area hapo. Zilikuwepo, walikuwa wamefunga mashine kabisa. Sasa jamani tukaokoe wenzetu wanakufa huko. Wakagoma, wakasema mashine zetu hazina mafuta. Nikasema mimi hela ninayo, hata 500,000 nitapata. Tukaokoe wenzetu. Wenye mitumbo waligoma, wenye mashine waligoma, na mama mmoja alikuwa na mashine pale pale na mtumbo, akasema huyu mama mashine yake iko wazi kabisa, mlango uko wazi. Aligoma, akasema hawezi kutoa mashine yake. Waliotuokoa ni hawa wavuvi wadogo wadogo ndio waliotuokoa. Na baadaye ikabidi nianze kutafuta namba za polisi. Hawakuweza kunipa namba za polisi. Ikabidi nikagonge kwenye majumba ya watu, watu wakaamka. Walivyoamka nikamwambia jamani, huku tunakufa, wenzetu wanakufa huku. Basi watu walivyoamka, mwenyekiti nikabahatika kumpata wa ile eneo. Akasema bwana vipi? Akasema twende tukasaidie ili waweze kuokolewa. Tumefika pale akatusaidia, tukaenda kuokolewa, akapiga na simu na polisi, polisi wakaja akatuchukua. Wale ambao walikuwa wameshapata matatizo wamebebwa, wakaja akashughulikiwa vizuri. Kwanza nipende kuipongeza serikali yetu Tanzania, kwa kweli wako vizuri sana, wametusaidia sana. Polisi walivyokuja wamefanya kazi yao inavyotakiwa, wametusaidia kwa nguvu kabisa, wameonyesha mshikamano mzuri. Kwa hiyo tumuombe pia nani, tuombe kama kuna msaada wote tunaweza tukapata wenzetu ambao tumesalia kupona. Mali zetu tumepoteza, wengine tulikuwa na mabegi, nimepoteza milioni 8, nilikuwa nimeweka kwenye begi, nilikuwa naenda kununua dagaa, milioni 8 zimepotea. Yupo mama mwingine amepoteza milioni 11, alikuwa amebeba begi, aliona begi ni zito akaliachia. Na wengine humo humo aliokuwa anakuja kutuokoa, alichokuwa anakifanya, anasachi kwenye suruali, anachukua hela, alafu akikuuliza una hela kwa mfukoni kuokoe, ukisema unayo, ukimtajia hela ulionayo, wengi ndio wamepotea. Kwa hivyo wengine wamezamishwa na watu. Kuna baharia kwa ile meli, na inaonekana alikuwa ni mfanyakazi wa ile meli, amefanya kazi kubwa sana, ametuokoa wengi sana. Hata mimi kupona, Mungu amenisaidia, lakini amemtumia yule kijana. Alikuwa anatuzungukia, anazungukia kila mmoja mmoja, anamuuliza vipi, ukoje? Mmoja aliweza kupotea, alikuwa jirani yangu, alikuwa ameshika dumu, akasema mimi nimeshazidiwa, akaliachia dumu, ndio kupotea kwake. Lakini mimi aliyokuja nikawa nimeshikilia hivi dumu, nimeangalia juu, nilishiwa nguvu, akaja yule baharia akanigeuza, nikalialia dumu, nikalia hapa kwa kifua, pale ndio nilipo weza kustahimili, nikapata nguvu. Nimekaa muda mrefu, lakini mwenyewe nimeondoka nikiwa hoi.
Ilikuwa ya mizigo, walikuwa wamepakia kama jinsi wanavyopakia mizigo kawaida. Lakini sasa na abiria naye tukawa wengi, na wenyewe naye tukawa tumeingia.
Labda pengine wakati mnaanza safari mliambiwa, mlipewa tahadhari na pengine na vile vya kujikinga kwenye ajali?
Hatujapewa tahadhari yoyote. Kumbe wenyewe walikuwa wanalijua, lakini hawakutuambia. Wenyewe kilichokuwa hawakutupa tahadhari kwa kweli. Kama wangetupa tahadhari tusingepanda.